Yeah, among of the biggest and important things katika kazi ni ubunifu. Yes, napozungumzia ubunifu ni kama ubunifu aliouonesha Lavalava katika ngoma yake ya Go Gaga ambao design sasa hivi ametoka kuiachia. So kama utakuwa haujabahatika kuiona, basi fanya hivyo uione, alafu utakubaliana na hichi kitu nilichokizungumzia. Ni bonge moja ngoma. Lavalava amezoeleka kutoa nyimbo kidogo za kulalamika, za mapenzi, za kulialia, za kusikitika na alikuwa na tune fulani hivi design kama ya kaswida, lakini ni tofauti na kitu alichokifanya katika ngoma hii ya Go Gaga. Aba ndo ametouch hichi kitu bonge moja beat design kama ndo trending na dancing style ya sasa hivi imehold hilo beat aliloliweka humo ndani. So this is an international song. Kama utakuwa umeiona hii issue, nadhani utakuwa unakubaliana na mimi, ni ngoma moja hivi la kinyamwezi. Hata ukiangalia hilo chorus na kibwagizo very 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 ni tamu by the way. So kitu kingine na ambacho na mpango nikizungumzie katika hii ngoma ni ubunifu by the way aloutumia director Ivan. Ivan ni miongoni mwa madirector wakubwa sana right now TZ na ametengeneza hii song ya Kwangwaru ya Diamond ya amini ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ambayo imefika level kubwa sana za kimataifa. Unaweza kuungana na mimi kulingana na hicho alichokifanya humo ndani, hizo rangi jinsi alivyozichanganya, lakini sio rangi tu, ubunifu pia, namna alivyopangilia hivyo vitu, lakini hayo mataataa jinsi alivyoyapanga hapo nyuma, kama jinsi unavyoona mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment, unaweza kukubaliana na mimi kwamba.